Hizi ni hamasa ambazo Yanga wamekuwa wakizifanya kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo utakaopigwa tarehe 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wanaendelea kuhanikiza basi kuelekea katika mchezo huo wa hatua ya robo fainali. Nimekutana na shabiki wa Yanga MZEE wa UTOPOLO. Habari yako?
Bwana, salama kabisa ndugu yangu.
Mara baada ya kusikia taarifa ya kwamba kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Mamelodi ameweza kukabidhiwa mchezaji Mudathir Yahya na kupewa jina la Muda Day, ulijisikiaje?
Kwanza nimeipokea kwa ndio muda. Mudathir Yahya kiungo bora kabisa barani Afrika mwenye magoli mengi. We sio striker bali ni kiungo, lakini unapiga magoli kama ni striker. Ndio nilikuona naambia magoli yale anasema za jioni leo Jumamosi hamna. Ni mapema. Ni mapema. Kwa hiyo niwaambie kanda zote za Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania waje kwa wingi kwamba yule kafa na tukimdufua yule sasa hivi sio Mamelodi. Anaitwa nani sasa? Mameli. Mameli. Kwa Mameli siku ya Jumamosi anakufa na tunampigia simu rais wa CAF kwamba toto lako tumelishalidufua huko. Sawa sawa. Sawa, imeisha hiyo. Asili tunaendelea na nikizi tu. Sawa sawa, nitawaambia mpaka Iringa kule. Sawa, muda kiungo bora Afrika Mashariki na Kati mwenye magoli mengi. Asante asante. Nilikuwa naongea na Mudathir Yahya.
Amekuambia nini Mudathir?
Amenambia mechi ya Jumamosi kwamba mpaka sasa hivi imeisha. Na amenambia niwaambie Watanzania wote wasisikilize zile propaganda za wachambuzi wa michongo, maana wachambuzi wa michongo Dar es Salaam wana mambo ya kimihemko. Maana uwaga naipambu timu kutoka nje, alafu mwisho wa siku tukishakuja kuikunguta wanabadilisha kauli. Na hisi kwenye mechi ya Belouizdad walitubeza baada ya kupigwa tatu, tulipigwa tatu kule, tatu nyingi mnakumbukumbu. Hapa tukaja na msemo kwamba no street not surrender, tukamgaragaza 4-0 pale. Wachambuzi wa mchongo wakasema Yanga kwenda kupindua matokeo, wanasema kupindua meza, wapige mtu 4. Ina maana mechi ile ilikuwa kutafuta matokeo. Ukiatakaye mwamba mwenzie nyingi nyingi anafuzu moja kwa moja. Eh bwana, mechi ile tulimgaragaza mida mpaka ya saa 3 ile. Unaambia mpaka tukakiacha kiama, wanabaki wanapigana makofi pale, yule kocha akamgudulia mbali kwamba sisi katika swala hili la soka tunatandaza soka safi.
Pengine MZEE wa UTOPOLO, ikiwa zimebakia siku chache Mamelodi kuweza kutua nchini, huna pressure aina yoyote ile?
Moja kati ya timu ambayo siogopi hata chembe. Unajua nitakuwa muogope Mwarabu. Unajua Mwarabu ana fiti na akiwa nyumbani kwake. Watu mgalagaza chuma 50 hapa. Ila akienda kwake anakufanyia fiti na ukitua tu uwanjani, anaweza kukupiga kuanzia uwanjani kwenye mahoteli, tofauti na sisi hapa. Na ndio maana mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi mimi namuonea huruma. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye mchezo baina ya watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi unaweza ukasema ile mechi wameiairisha, hawasikiki, hawaonekani. Sasa hivi tunasikika sisi tu Afrika Mashariki na Kati. Kwa moja kati ya timu ambayo siogopi naifananisha na ile timu naifananisha na Toto Africa kutoka Mwanza, kwa sababu ukiangalia taji zao njano kijani na hata Yanga wanazo, ila kasoro logo tu. Yanga ina mpira na watu hapa, alafu wao wanaweka kwenye logo yao wameweka namna hii. Sasa sijaelewa hii na kwamba na nguvu moja ama la, ndio maana nimewambia takapokuja siku kama tateremka siku Alhamisi au Jumatano, wakija hapa tuseme imeisha hiyo. Yani hawa mchezo tunakuja kuumaliza hapa hapa kwa Madiba, tunakwenda kutalii tu, lakini mchezo ni hapa hapa. Tunaitaka nusu fainali. Sasa nusu fainali tunaipataje? Lazima huyu adufuliwe, lazima abondwe, yani hataki asitaki. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunakunja ngita, tunakwenda kama amiri jeshi mkuu, tunakwenda kumbonda Benjamin Mkapa. Alafu sasa tukimbonda yule, moja kati ambao tutakuwa Yanga tumetangaza sifa kuidufua ile timu, kwa sababu ile timu mpaka sasa hivi nasikia inamilikiwa na rais wa CAF. Kwa hiyo yule rais wa CAF yule, sasa tunataka siku tukimdufua yule, na hisi tutapiga simu kwamba bwana, toto lako tushaligaragaza kwako Madiba, tunakuja kutalii. Hata mimi mwenyewe unavyoniona mimi rais wote Tanzania na kwenda kuanikiza kwenda kumgonga gonga pale, alafu siku ya kuondoka Yanga, bwana, nitakwea pipa, nitakwenda kumgalagaza huko huko nyumbani kwake. Limo limo anaambia waambie wananchi mechi imeisha. Limo limo atanitumia nauli ya kwenda South Africa aka kwa Madiba. Mechi imeisha hiyo.
Bwana, asante sana MZEE wa UTOPOLO.
Nimekwambia hivi, niwaambie watu wa Iringa wote wasisikilize wachambuzi wa mchongo. Wachambuzi wa mchongo ukiwasikiliza sana unaweza usipeleke timu uwanjani. Lakini ukasema kwamba hao wachambuzi tuwafananisha na wanywa mkangafu pombe moja inaitwa Rubisa, achaneni nao. Watu watakwenda Benjamin Mkapa kwa wingi, atakaye kwenda atatoka mikono juu kwamba tunashangilia tushamnengeneza mtu. Tutakuwa tunapepea kama kumbe kumbe. Watoto wa Mudi ndo wana moto, sio kwetu sisi. Alafu nitawashangaa wana Yanga jamani. Mechi free pass kwa wale ambao wako Benjamin Mkapa, yani wanapiga karanga zake za 100 tu, anatembea mpaka Benjamin Mkapa. Kwa wale mbalimbali kama nauli 500 buku unafika Benjamin, bado ukifika pale unajiachia fulu kujiachia. Sisi tupo kama wasanii wale. Unajua msanii ukienda kwenye show unaulizwa tukulipe keshi au unategemea mapato mlangoni. Wanaposema bure sio bure ile.
Kwamba uongozi wa Yanga umeorganize na ule uwanja kwamba bwana mnatulipa cash, tutegemee mapato mlangoni. Yanga wale Yanga kama watatu wagee cash. Kwa hiyo Yanga ametoa cash. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wanatupongeza kwamba nendeni mkajiachie. Na ndio maana ukiangalia hata tiketi za watoto wa Mudi zimedoda. Wanategemea mechi ya Yanga. Unajua ile timu sasa hivi uwezi, kwa sababu ile timu sasa hivi inaitwa kausha damu. Sasa siku zote nasema kikoba, ukikopa unakopa leo unaweza kurudisha kesho. Sasa watoto wa Mudi watafanyaje bure na wakati huko wanadaiwa rejesho? Je, watarejeshaje na wakati umefanya bure? Hii ndiyo Yanga. Wakipata tabu waambie wahamie kwetu waje waungane na sisi.
Bwana, nikushukuru sana mzee wa Utopolo.
Timu mabingwa. Twende kwa wingi, twende tukamgaragaze huyu.
Sawa sawa sawa. Bwana, huyo alikuwa ni mzee wa Utopolo, ni mmoja kati ya mashabiki nguli kabisa wa Yanga hivi sasa akianikiza kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Bado tupo hapa katika eneo hili ambalo wananchi wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuipa hamasa timu yao kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.